Mtania razi sana zaidi ya sana. Najihusia nafsi yangu na nahusieni ndugu zanguni juu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Tuko karne nzito sana, tuko karne nzito sana. Unakuta mtoto wa Kiislamu amefiliwa, kuna matanga, lakini matanga hayo anaitangaza kupitia nyimbo ya Mbosso. Mtoto wa Kiislamu. Unakuta mwingine naye, yani Ramadhani nzima mtoto wa Kiislamu nyimbo ni ya Diamond, faraja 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 faraja. Yani tuko karne nzito sana. Wajua, afadhali unitukane, afadhali unikejeli, afadhali unione mbumbumbu yani, lakini kunyamaza, kufikisha ujumbe yani. Karne yenyewe nzito hii, alafu yani kesho utaitwa marehemu yani. Leo naitwa jina langu, kesho naitwa jina lingine marehemu yani. Bora unitukane, unikejeli, lakini kunyamaza na niko na ujumbe. Mtania razi. Bora niwe nimekufa, siku nimekufa yani niko mbele za haki, lakini nimeacha kitu. Kuna siku niliongea, lakini kunyamaza hivi. Sitonyamaza yani. Bora niongee. Wakati kuongea kwangu najihusia nafsi yangu na nahusieni, sio eti mimi safi kiumbe sana, hapana. Na madhambi kibao yani. Na lao nikikuvulia hivi viatu vyangu uvae ni sawa na kutembea kwenye misumari iliyo na moto yani, ukiwa miguu chuma yani. Usituone wengine sisi tunacheka, na usituone saa ingine tumevaa ukasema yule uko kwenye maisha mazuri. Tunajistiri umaskini, lakini lau nivue viatu vyangu nikupe uvae ni sana kutembea kwenye misumari ya moto yani, ukiwa miguu chuma yani. Lakini kunyamaza sio eti ndio suluhisho yani. Kuongea afadhali unitukane, unikejeli, lakini najua duniani hapa nitakuja kuondoka, lakini nikiondoka kuwa kuna siku niliongea. Naogopa masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa wewe ulikuwa kuna kitu ndani ya moyo, mbona hukukiongelea? Na sio eti naongelea kuhusu nyimbo ya Mbosso kwa kutangazwa mazishi ya Kiislamu, ni kuwa ndio hivyo. Yaani tuko karne nzito sana yani. Imekuwa yani ukimwona mwenzako na neema tu kidogo yani wamwendea mbio yani kwa waganga, wamtilia jicho la husda, badala yake umuombee Mwenyezi Mungu yani amzidishie na wewe ambaye huna akupe chako chenye baraka. Sasa ukimtilia jicho la husda ama ukimwendea mbio kwa waganga unapata faida gani? Unapata faida gani? Najua sitoeleweka ninachokiongea, lakini tuko karne nzito sana. Najua wingi yani wanatamani kuja ni siku nimeondoka waanze kunitangaza, yule jamaa kudadadeki, yule jamaa nyambavu, yule jamaa asubutu, yule jamaa gademi. Ndio alikuwa mnataka hivyo yani. Utasikia yule jamaa yule gademi ameondoka, yule jamaa asubutu ameondoka, yule jamaa nyambavu ameondoka. Hivyo ndio alikuwa mnataka hivyo yani. Hakuna kitu ambacho niache angalau kuwa yani ninakiongea, bali nje nitangaze na gademi, nyambavu, kudadadeki, ndio mataka hivyo yani. Asubutu. Mimi najihusia nafsi yangu na nahusieni ndugu zanguni kuwa tuko karne nzito na maisha yenyewe ya kidunia mafupi. Leo tutaitwa majina yetu, kesho tutaitwa marehemu. Sio kesho, hata sasa hivi tutaitwa marehemu yani. Wangapi wameondoka aliyakuwa kwa usingizini? Wangapi wameondoka aliyakuwa mali wameziacha? Sasa mimi na wewe ambao hatuna tufanye nini yani? Hataki kuweka historia yani. Kuna jamaa mmoja alikuwa akitusakama hapa, alikuwa tamani aondoke yani. Hutaki pia kuambiwa hivyo yani. Yaani uona jambo hili haliko sawa, alafu unanyamaza tu. Na akitokea mwingine kuliongelea basi anasemwa vibaya yani. Hivi kuna watu mimi binafsi naamini yani huwa hizi video zangu huwa wanazibadilisha na ziweka edit. Utakuta mtu atachukua video yangu ataweka screenshot, ataniongelea vibaya, na kumbe hiyo video yenyewe ilikuwa naongea labda ilikuwa natoa ujumbe. Lakini yeye atachukua video yangu apige screenshot aiweke nyuma, alafu aanze kuniongelea, umeona huyu jamaa huyu mnafiki. Sasa wewe wanaongelea vibaya na kuna wengine wananielewa.
Ni kuwa unafidhulika, sijisifii, lakini tabia ipo, hatupendani, tunaekeana gundu. Sasa kama hivi mimi nikitokea kuongea, kuna mwingine anatamani da, huyu jamaa angekuwa wavaa marinda kubiringisha maono kwenye mtandao angeshaini kweli. Kuna mwingine yuwawaza hivyo, ataka niwe hivyo. Kuna mwingine ataka niwe ng'ang'ang'inga. Kuna mwingine atamani niwe nikiigizia hizi voice za mtandao, ndio yuwatamani hivyo. Yaani kuniona hivi naongea na kuongea wenyewe, labda kuna ujumbe naufikisha na ujumbe wenyewe najihusia nafsi yangu na nakuhusieni. Kuna mwingine wakereka, atamani kuwa mimi labda pia mvae marinda nianze kubiringisha biringisha maono hapa kwenye mtandao, ndio kidogo yani ni grow up kwenye mtandao. Sijasema nataka ku grow up, sijasema nataka kufanya nini. Mimi naongea kwa cha ujumbe, ujumbe wenyewe najihusia nafsi yangu na nahusieni. Lakini tuko karne nzito sana, na ikitokea kuongea kuna wengine atakukejeli, kukutukana. Najua sitoeleweka ninachokimaanisha, najua sitoeleweka ninachokimaanisha. Na kuna wengine anasema huyu jamaa yuongea sana sana sana. Ni afadhali niongee sana, lakini najua ipo siku nitakuja kuondokea. Hizi kelele zangu ambazo wewe waziona ni kelele, ipo siku zitakuja kuwa kimya. Lakini niko hai hivi, kwa nini nyamaze? Na kunyamaza kwangu sio suluhu yani. Kuna watu wananichukia bila sababu yani. Kuna mtu yuanienezea chuki sehemu yani, mimi mwenyewe sijui yani. Sasa nani mkosaji hapo? Wewe ambao unaniongezea chuki, unaniongelea vibaya huko, labda unaniongelea vibaya kwa mtu ambaye wanijua, ya kuangalia tu. Mimi mwenyewe maisha yangu siyajui yani, najikutakuta tu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, najua ipo siku nitakuja kuondoka yani. Sasa wewe unaponiongelea vibaya, ukaenda kuniongelea vibaya mbele mbele huko, ukute wabaya wenzako ndio mnasapotiana, napata faida gani? Kwa hivyo yani, kwa kifupi yani, kama una kitu cha kuongea wewe ongea, wakuseme, wakutukane, wakukejeli, lakini umeongea yani. Lakini kunyamaza, naona hili jambo si sawa, utakuwa hujafanya suluhu yani. Tuko karne nzito sana yani. Tuko kwenye karne nzito sana. Mfano mdogo tu, enzi za mitume kuna watu walikosea na wakaadhibiwa hapo kwa hapo yani. Hii karne tutakosea mara ngapi yani? Ushaona adhabu ni vile tunasikia kimbuga, unasikia hivi hivi. Je, ingekuwa ni kama karne za zamani yani kukosea na alafu hapo kwa hapo mtu yani nchi inaangamizwa kabisa, tungekuwa hai sasa hivi. Kwa hivyo ni kitu cha kujiuliza yani. Najua hii video imechanganya changanya na ninaongea kuchanganya changanya, lakini ndio hivyo yani. Wewe chukua nafasi ya pale uliponielewa, unielewe hapo yani. Kama hujanielewa nilichokiongea, maana nimechanganya changanya, wewe chukua ile ambalo umenielewa yani. Lakini wasia wangu ni mdogo yani. Tuko karne nzito sana. Mitume hawapo, manabii hawapo. Imagine enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hajakufa ndio wakati roho, kuna maswahaba Madina anasema khalifa anataka toke kwetu. Hapo mtume yuko hai ndio wakati roho, lakini maswahaba Madina anasema khalifa anataka atoke kwetu, na wa huko anasema khalifa anataka atoke. Hapo ni wakati wa mtume. Tuingie kwa Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu, wakati wa ukhalifa wake kulitokea mpaka maritadi, kulitokea mpaka wanafiki. Enzi za Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kulikuwa mpaka na wanafiki. Imagine huko kwenye maswahaba, yani bado ile nuru nuru ya utume bado haijaondoka kabisa, yani ile harufu harufu ya utume na ashaondoka, lakini bado ipo. Lakini kulikuwa wanafiki waritadi. Niambie mimi na wewe karne yetu hii ambayo tuko sahihi, hakuna, ni kitabu tu tutakiona, mitume hamna. Mashaka wenyewe ndio hao, mwingine akwambia piga twari, mwingine akwambia jikatekate, mwingine akwambia jifanye hivi. Kwa hivyo tuko karne nzito sana. Sio ati naongea labda kuna mimi yote naongea ni ukweli hapa. Kuna mengine nafanya tu kuongea kwa kichwa changu, maamuzi yangu, maana nina vichwa vitatu hapa. Nina kichwa hichi, nina kichwa cha maamuzi yangu na nina kichwa kile cha uzee kile. Tafsiri mwenyewe. Lakini kunyamaza sio suluhu yani. Wewe ukipata jambo wajua hili jambo sio zuri kwa mwenzako, ongea. Wajua hakuna kitu kizuri wewe huna.
Halafu kuona hichi kitu mimi sina na sina uhakika kwa nitakipata, lakini nikimwelezea mwenzangu aweza akakipata, mpe, hujakosa. Tuko karne nzito sana, tupendaneni. Najua sitoeleweka. Alamsiki aluta continua.